Sijui nini kinaendelea.
Wote mmepitia mswada wa jinsi tunavyotaka kutumia hizi shilingi za kokotoa ambazo hatutumii msituni kwetu. Ni muda wa kupiga kura. Wanaokubaliana na mswada wapige kelele.
Subiri! Tunapiga kura ya nini?
Jamani, nimegawa mswada siku nyingi. Nini hukusoma?
Wengine hatuwezi kusoma. Umelifikiria hilo?
Hata mimi siwezi kusoma, lakini nataka kujua pesa zangu zinatumika kwa ajili ya nini.
Mwongozo, mwongozo tafadhali.
Twendeni, tuwasaidie.
Kwa sababu siwezi kusoma.
Wanangu.
Mtapataje ufumbuzi kama hamwezi kusikilizana?
Nimeshapata jibu. Wanaoweza kusoma na kuandika ndio wapige kura katika hili bunge.
Sio vizuri kabisa.
Au labda tufungue shule ili kila mnyama ajifunze kusoma na kuandika.
Nina Wazo zuri.
Nzuri sana. Itakuwa safi sana.
Ndiyo, nitajifunza hesabu. Nitakuwa mkali, watanikoma.
Safi sana. Mama Ndege, kama mwalimu pekee hapa msituni, utaendesha shule yetu ya wanyama.
Mimi? Kweli mimi? Nitafurahi kuendesha shule jamani.
Mama Ndege. Tunaweza kutumia pesa tulizoziokota za binadamu kuendesha shule.
Wanaokubaliana na kujenga shule.
Woo, woo, woo.
Nyie, si mnajua wanyama wametuamini sana na pesa zao? Inabidi tujitahidi sana tutengeneze shule nzuri ya kisasa.
Wewe, tutaweka vitu vikali wenyewe watafurahia.
Tutawasaidia kujenga shule bora ya wanyama.
Aha, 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 aha. Jamani, oneni yale madawati, yatafaa sana kwa shule.
Yeah, twende tukanunue.
Ubao mweupe, njoo ununue ubao wa kisasa toka Ulaya. Unajisafisha wenyewe, unajisahihisha. Ubao mkali, unaandika huku unasikiliza mdundo.
Shilingi ngapi?
Shilingi 80,000 tu za kukotoa.
He, mbona unauza ghali?
Ubao mzuri haulingani na bei yake kabisa.
Unaweza kujiandika?
Unaweza.
Kiduchu, twende.
Nyie watoto, mtapata wapi ubao kama huu? Ubao wa kisasa, shule zote za international wanao.
Ni ghali mno. 80,000 ni pesa nyingi sana da.
Sawa basi, nitawapunguzia 10% kama mtanunua leo lakini.
Kwa hiyo 72,000.
Bado bei sana.
Lakini tunataka shule yetu iwe kali kuliko zote.
Na ili muwe wakali, mnahitaji ubao wa kidijitali kama huu.
Tutanunua.
Karibuni, karibuni jamani. Njooni muone. Kuna madawati mazuri na kiwango cha juu sana kama mnavyoona.
Tunataka madawati ya bei rahisi kuliko yote.
Chukueni haya hapa. Ni shilingi 200 tu za kokotoa.
Sawa, tutachukua matatu.
Kama linatingishika.
Hiyo ndio hela tulionayo. Haya, tayari kwa shule ya wanyama kuanza kesho.
Si, nzuri sana.
Oh, shule inakaribia kufunguliwa.
Wow.
Mengi sana. Hooray! Mmeweza.
Oh, madawati. Nina hamu ya kukaa na kujifunza. Mama!
Da, haya madawati sio imara kabisa.
Ndiyo, lakini bei rahisi.
Kuna faida gani ya kununua madawati ya bei nafuu halafu huwezi kukalia?
Jamani, inauma.
Tunahitaji paa na ukuta kuhakikisha wanafunzi wanajifunza wakati wote wa mvua na jua.
Lakini tumebakiwa na 22,000 tu. Hiyo hela haitoshi kununua madawati na paa.
Naupenda sana ubao mweupe, lakini haufai bila paa.
Bado nina stakabadhi yake. Twende tukarudishe na tununue paa na madawati bora zaidi.
Subiri! Inabidi tupange bajeti kwanza kabla hatujanunua vitu vingine.
Baba yangu huwa anaandika bajeti. Hamna haja ya kupanga bajeti wakati tunajua tunachotaka.
Ndiyo, hatuhitaji bajeti. Tunahitaji mpango wa jinsi ya kutumia pesa zetu.
Na hiyo ndio bajeti, rafiki yangu. Ni mpango wa jinsi gani unavyotumia pesa ulizonazo.
Ndicho ninachomaanisha, tuandike bajeti. Jamani, nani anajua kuandika bajeti?
Najua! Kawaida tunagawa bajeti katika makundi matatu.
Akiba, matumizi na kutoa, si ndio?
Ya, hata sisi tembo tunafanya hivyo hivyo.
Wazazi wangu wanaandika bajeti hivi. Safu ya kwanza ni matumizi, inahusika na kodi, bili za umeme na maji, ada yangu, mahitaji ya nyumbani na mengineyo. Safu ya pili ni kutoa, inahusika na michango kwa watu au urafiki wenye uhitaji na kuweka akiba.
Akiba kwa ajili ya vitu ambavyo hatukutegemea kama ugonjwa na kuwekeza baadaye. Huwa naweka akiba ya pesa ninayoipata sokoni.
Sawa, kwa hiyo tubajeti shilingi ngapi?
Tukirudisha huu ubao mweupe na haya madawati mawili mazima, tutakuwa na shilingi 98,000 za kokotoa.
Sasa tunaweka akiba ya shilingi ngapi?
Inabidi tuweke hela ya kutosha ili kununua vifaa vipya baadaye na pesa za kulipia marekebisho vitu vikiharibika.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na akiba angalau shilingi 12,000. 1,000 kwa kila mwezi kama kuna lolote litatokea.
Kwa hiyo tutaweka shilingi 12,000 akiba.
Vipi kuhusu kutoa?
Tunampa nani?
Kwa wanafunzi itakuwa pesa ya kusaidia wanafunzi wetu kwenda kusoma na kufanya vitu vikubwa.
Kama kuwafundisha watoto jinsi ya kuuza matunda.
Haswa!
Ndio tunaanza. Kwa hiyo hatutakuwa na pesa nyingi za kutoa. Tuanze kwa kuweka 12,000 na tukipata msaada kutoka kwa wanyama wengine tunaweza kuongeza.
Shilingi 98,000 toa 12,000 ya akiba na 12,000 ya kusaidia, tunabakiwa na shilingi 74,000 ya kutumia.
Ndiyo, tunaweza kuamua tutumie pesa zote kwenye vitu gani, kama kochi kwa ajili ya mgongo wangu na kiti cha kujinyooshea ili niweze kulala nikichoka.
Ngedere!
Ngedere! Inabidi tuandike orodha ya vitu vyote tunavyohitaji kununua ili kuhakikisha hatuzidishi pesa tuliyopanga kutumia.
Ba!
Madawati!
Taa!
Vikokotozi,
Vitabu!
kochi la kulala.
Kalamu!
Ndiyo, na mtu wa kutujengea paa.
Haya sasa, hivi vyote vitagharimu shilingi ngapi?
Da, itakuwa zaidi ya pesa tulizonazo kwenye safu ya matumizi.
Tunahitaji kutoa kipaumbele kwenye mahitaji zaidi kuliko matakwa.
Kwani kuna tofauti kati ya mahitaji na matakwa?
Mahitaji ni vitu usivyoweza kuishi bila kuwa navyo,
kama chakula, maji, nguo, ada na maboga. Oh! Ni kwangu mimi tu.
Aha. Kwa hiyo matakwa ni vitu unavyovitamani, lakini unaweza kuishi hata visipokuwepo, kama kochi la kulalia, losheni na manukato.
Ngedere!
Kwa sisi wengine, losheni na mafuta ya nywele ni mahitaji. Nahitaji losheni kuikinga ngozi yangu na jua.
Kweli kabisa. Nahitaji mafuta ya nywele ili kutunza nywele zangu na kuziweka katika mtindo wa kiduchu, mtindo wa kipekee hapa Kokotoa.
Kumbe wakati mwingine kitu ambacho kwako ni hitaji, kwa mwingine ni matakwa.
Tunahitaji paa, hilo halina ubishi. Madawati je?
Mimi nitaelewa zaidi nikisimama.
Naweza kukaa mtini na nyoka.
Mjusi hana shida, huwa anakaa kwenye mawe.
Mimi naona kwa wanyama madawati siyo hitaji kabisa.
Nataje?
Hata hivyo, vipindi si ni asubuhi na mchana. Hatuhitaji taa.
Na vikokotozi?
Vikokotozi? Hapana, tutatumia ubongo zetu angalau kwa kuanzia, mpaka tukianza kusoma vitu vigumu zaidi.
Vitabu je?
Tunahitaji
Tunahitaji vitabu.
Tunahitaji vitabu.
vitabu.
Sawa, nimekubali. Vitabu ni hitaji. Viti vya kulala. Wote tunajua viende wapi. Na kalamu?
Ndiyo.
Na tunahitaji mtu wa kutujengea paa.
Hatuhitaji. Naweza kufanya hiyo.
Asante kwa kujitolea Ngedere. Sote tunaweza kusaidia kujenga paa. Safi sana. Kwa hiyo orodha yetu ya matumizi ni hii: paa, vitabu na kalamu.
Sawa, ni muda wa kurudisha ubao wetu wa kisasa na kununua vitu tunavyohitaji. Jamani, yule pale! Angalau muuza ubao katurudishia baadhi ya pesa zetu.
60,000 tu haitoshi.
Lakini bora muuza madawati katurudishia pesa. Kwa hiyo sasa kwenye bajeti ya matumizi tuna shilingi 64,000. Bado tunaweza kujenga shule.
Hili bati unauza shilingi ngapi?
Shilingi 6,000 tu za kokotoa, wala sio dola. Na hii hapa ni shilingi 3,000 za kokotoa.
Tunahitaji mabati ya shule. Unafikiri tunahitaji mabati mangapi?
Shule nyingi huwa wananunua mabati kama 10.
Tutachukua hili. Ni bei ndogo, shilingi 30,000 tu za kokotoa.
Safi, hiyo iko kwenye bajeti.
Hili linadumu kwa muda gani?
Hayafiki mwaka, ila hili hapa ni imara zaidi na linakaa miaka.
Tutafanyeje? Tuna pesa kidogo kuliko tulivyopanga na bado tunahitaji 6,000 za vitabu na 1,000 ya kalamu.
Tukinunua mabati yanayodumu mwaka mmoja, tuna uhakika gani kama mwakani tutakuwa na hela ya kuweka mabati mengine?
Lakini tukinunua bei kubwa, hela ya vitabu na kalamu haitatosha.
Chochote tutakachofanya tujue kina matokeo. Lakini ngoja tufikiri.
Wanyama wanaweza kutumia vitabu kwa pamoja ili tusinunue vitabu vingi.
Na bei itashuka kwa nusu.
Kwa hiyo, badala ya kutumia 6,000 kwenye vitabu, tunaweza tumia 3,000 tu na bado tukanunua kalamu za kutosha kwa ajili ya wanyama wote kwa shilingi 1,000.
Kwa hiyo tutakuwa na pesa za kutosha kununua mabati imara.
Ndiyo.
Ndiyo.
Maisha ni maamuzi, maisha ni uchaguzi, wewe au pesa yako. Nani anafanya maamuzi? Nani anafanya maamuzi? Pesa inaweza kukutuma ukaishia kuwa mtumwa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. Panga mahitaji kisha matakwa, weka akiba pia. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Bajeti ni mpango wa kutumia pesa yako. Bajeti binafsi, ya familia au jamii.
Ndiyo, kwa siku, mwezi au miaka. Panga jinsi ya kutumia hela yako kila siku, hiyo ndo bajeti. Sasa tutofautishe mahitaji na matakwa. Chakula ni nini?
Mahitaji,
Safi sana, ni mahitaji. Hatuwezi kuishi bila chakula. Bangili ni nini?
matakwa,
Kweli kabisa, tunaweza kuishi bila bangili. Sare ya shule je?
mahitaji, mahitaji,
Haya, na losheni ni nini?
Matakwa!
mahitaji.
Matakwa!
Kwangu ni mahitaji, kwa
Ya mwingine yanaweza kuwa matakwa kwangu.
Usikimbizwe na pesa, panga bajeti, iandike kabisa. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. Panga mahitaji kisha matakwa, weka akiba pia. Panga bajeti, ambie pa kwenda. Andika bajeti, ambie pa kwenda. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja. 2,000 pale, 1,000 hapa, nyingine zaweza kungoja.
Umeona? Ilibadilisha urefu wa mti na imebadilisha urefu.
Hey, hapa lazima tuongeze walimu.
Itabidi tuiweke kwenye bajeti ya muhula ujao.
He, bajeti tena?
Bajeti tena?
Ndiyo, ulikuwa hujui? Bajeti ni kitu cha maisha, rafiki yangu. Tufahamiane jamani. Nyie mnatufahamu, sisi hatuwafahamu. Tutumie picha yako au video yako wakati unatuangalia. Tueleze mtazamo wako katika kipindi chetu. Unapenda nini? Umejifunza nini? Kutupatia picha yako au video yako, tumia email yetu au Facebook hiyo hapo. Ni muhimu jamani, usikawie.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu zidisha. Umepata jibu? Unaona aibu? Acha wewe. Hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa navocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.